Tunashukuru sana vyombo vyetu vya dola, uhamiaji na wananchi kwa ujumla. Mpaka sasa tumekamata watu ambao hawakuzingatia taratibu na sheria za kuingia nchini zaidi ya watu 24. Na katika hao tumekamata pikipiki walizokuwa wanatumia kusafiria kuingia nchini, maana hawakupita njia ya Horohoro, waliamua kupita kwa njia za uchochoro wakitumia pikipiki zaidi ya pikipiki 13. Na katika 13, 10 zina usajili wa Kenya na 3 zina usajili wa Tanzania. Tumeelekeza vyombo vyote vya usafiri vilivyokamatwa viendelee kubaki mikononi mwa polisi mpaka pale taratibu zitakapokuwa zimekamilika za nini au hatua gani iweze kuchukuliwa. Nitoe rai kwa wananchi pamoja na jamii kwa ujumla wanaotumia njia zote, iwe mipakani kwa maana mpaka wa nchi kavu na mpaka wetu kwa maana mpaka wa baharini, waendelee kutoa ushirikiano serikalini, wasikubali kubeba wala kupokea mtu ambaye hawana uhakika naye. Kufanya hivyo ni kukaribisha umauti. Unaweza ukawa unapenda pesa sana, lakini unajitafutia matatizo. Kwa ni vizuri kama kuna mtu unataka umbebe umpakie, mwambie apite kwenye njia halali. Wataalamu wetu watampima, watamu-isolate 14 days, na kama ulihitaji kuchukua hela yake kumbeba, sasa umfuate kutokea pale kwenye isolation center, umpeleke kule alikokuwa anakwenda. Lakini kutumia ujanja ujanja kuwasafirisha kwa njia ambazo zisizo halali, si tu kwamba ni hatari kwa mkoa wetu na nchi yetu, lakini wanakaribisha umauti wao wenyewe na familia zao. Kwa hiyo niwaombe na niwasihi wa Tanzania na wananchi katika mkoa wetu wa Tanga wachukue tahadhari na wahakikishe wanakwepa na kuondokana na hiyo tabia ya kusafirisha watu ambao wanakwepa kupita katika njia ambazo ziko rasmi.
Sisi katika mkoa wa Tanga ambako tunapakana na wenzetu Kenya katika upande wa Horohoro na upande wa Kenya wa Lungalunga, tangu kuibuka kwa tatizo hili la ugonjwa wa COVID-19, serikali ilitoa maelekezo nini tufanye ama nini tusimamie. Kwa hiyo sisi kama watendaji tulioko on ground ama tulioko field, kazi yetu ni kusimamia maelekezo yanayotolewa. Yapo maelekezo na yako wazi. Sisi hatukufunga mpaka, lakini tulichofanya ni kuimarisha udhibiti wa nani anaingia, nani anatoka na nini afanye. Kwa ujumla kazi zetu mpakani ukilinganisha na kipindi cha nyuma zimepungua kwa zaidi ya asilimia 95. Labda nizungumzie hilo. Zimepungua kwa zaidi ya asilimia 95. Wengi wa abiria wanaopita kwa sasa hivi ni wale ambao wanakuja na malori ambayo yamepakia mizigo, ambao wamewekewa utaratibu tu, wanapimwa, wakibainika wana tatizo wanaendelea na safari. Lakini abiria ama wasafiri wa kawaida wamepungua kwa zaidi ya asilimia 95. Wako watu kwa sababu wanaozijua wao hawako tayari kupita pale kwenye utaratibu wa kawaida, na sisi tumepunguza watu ofisini na zaidi watu tumewaelekeza kwenye vipenyo vyote vinavyozunguka eneo letu la mpaka. Kwa hiyo ili tuongeze udhibiti, udhibiti huu tunaofanya mchana, lakini pia na usiku tunafanya doria kubaini nani anayepita bila kufuata utaratibu. Katika udhibiti huo, mpaka sasa hivi tunavyozungumza, wako watu ambao tumewabaini wakiwa wamepita nje ya utaratibu wa kawaida. Jumla ya watu 24 tumewakamata katika muda wa siku 7 zilizopita. Ninapozungumza nazungumza kuanzia tarehe 30 hadi tarehe ya leo. Tumekamata jumla ya watu 24 waliopita nje ya utaratibu rasmi wa mpaka. Tumekamata pikipiki 13. Ziko mchanganyiko, ziko zenye usajili wa Tanzania na ziko zenye usajili wa Kenya. Lakini zenye usajili wa Tanzania ni pikipiki 3 na Kenya za Kenya jumla ni pikipiki 10. Kwa hiyo kimsingi tumejipanga. Hata hivi tunavyozungumza doria iko inaendelea, na yeyote atakayekuwa anapita pembezoni tutamkamata. Sasa niseme, kwa kuwa watu hawataki kusikia, maana inaonekana mwanzoni kama tunataka kubembeleza, lakini sasa tutaanza kuenforce sheria badala ya kuwakamata tu kupeleka karantini, na muda wa karantini ukiisha huyo mtu tunamshtaki, kwa sababu iko sheria na iko wazi kwamba mtu yeyote ambaye anafanya biashara ya kuvusha mtu kumtoa upande mmoja kumleta upande mwingine anafanya makosa. Hiyo inaitwa human smuggling kwa mujibu wa sheria ya uhamiaji. Inaitwa human smuggling, yani uvushaji wa watu kinyume cha sheria. Sasa hawa watu kwa sababu hawataki kusikia, mtu tutampeleka karantini, Ili tuhakikishe kwamba amethibitika afya yake iko salama, lakini baada ya hapo pia atafunguliwa mashtaka kwa mujibu wa sheria. Sasa hivi meli inapoingia tunaifanyia ukaguzi, kukagua abiria wote wanaoingia. Wako wenzetu wa idara ya afya, lakini na sisi tupo pale pale kukagua ni nani anayeingia kwenye meli na ana nini. Kwa tunakagua vitambulisho vyao vyote. Na ni wasihi wananchi, anayesafiri abebe vitambulisho. Kwa hivi tunavyozungumza, kama huna vitambulisho sahihi, hakuna mtu ataruhusiwa kupanda hata hiyo meli kuelekea Zanzibar, ama hakuna atakayekuja kuingia Tanga hapa kama hajulikani vizuri na vitambulisho vyake havieleweki. Kwa hiyo hili naomba wananchi waelewe na wakubaliane na hilo. Hii ni kwa faida yetu sote, sisi pamoja na wao na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo meli nayo tunakagua abiria, na tumeshawaambia watu wa Azam kwamba pale wanapokatisha tiketi kuanzia sasa hivi wahakikishe kwamba mtu hataji majina tu, mtu anakuja na kitambulisho ndipo anapewa tiketi, kwa sababu kuna watu wengine wanatokea nchi jirani hata haijulikani, anakuja kupanda hapa, basi unasikia kwamba kashafika sijui wapi. Kwa hiyo mtu sasa hivi akatiwe tiketi kwa mujibu wa kitambulisho chake, ambaye hana na tiketi asipewe. Sisi tukimkuta basi na hapandi. Kama watakuwa wamemkatia tiketi na vitambulisho hana, tutamzuia. Hii ni kwa faida yetu sote, si kwa kumuonea mtu, bali kwa hali tunayokwenda nayo. Tukifanya lele mama hatuwezi kufika.